Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa tuwa tunazungumzia mambo ya ujenzi. Na once more, my people, nataka niwashukuru kwa ile support mnayonipea. So my people, leo niko Nairobi, nimetoka Kilifi nikakuja Nairobi kidogo kutafuta material na nimehappen kuvisit one of the affordable housing project ambayo iko Gikomba. Hapa kulikuwa na nyumba zile za kanjo zile which were owned by the National Housing na ilibomolewa ikaanza hii project ya affordable housing. So today I've got a chance to visit it. One of the engineers hapa ananijua, amenicontact na akaniambia nikuje nimpe advice fulani na pia nichukua hapo pia mimi naye nijifunze one two. So as you can see, nimefika kwa site, nimepewa helmet, nimepewa reflector. Hiyo ni order ya site, lazima uende hapo. That's a safety precaution. Ukienda kwa site lazima ukuwe na hiyo. So hii siwezi waambia hata nitawatembeza muone, sababu hii ni ile mwisho mwisho wa hizo nyumba. Ni a special plan. Though hizi nyumba watu wengine zinawaumiza, watu wa payslip najua zinawaumiza sana, but I've just got a chance to visit the site. So huku kando wanajenga, wanazifanya zinakuwa maduka na nyumba yenyewe project inajengwa katikati, ndio huko penye kuna kelele huko taenda kuonyesha what is happening there. That's a hint when you want to make a huge big investment in a swampy area. How do you build your basement columns? Ndio nataka niwaonyeshe vile zilijengwa kule. So hapa ni inakaa ni kama fence imerotate area yenye inajengwa hizo nyumba zote, but hii sasa ni business premise ambayo itakuwa ni maduka. Wale occupants wa hapa wanakuwa na shops zao na zitafungukwa in a way that mtu wa huko nje pia anaweza nunua. The shops will be operating both ndani na nje. Hii hapa ni area Gikomba na mahali inaitwa Lumbwa. Hii ni nini? Lumbwa Street. Lumbwa Street. It's there. Hii hata ilizibiwa hapo ndani. So wacha nionyeshe kidogo. Hii ni nyumba inajengwa skeleton, wanatumia columns zinatengenezwa, alafu inawekewa slab, alafu itakuja kujengewa ukuta baadaye. So a house ni chuma, na vile huwa wanasema nyumba ni foundation. So hii chuma ikitoka kwa foundation ikiwa vizuri, we jua una nyumba. So haya mawe yanajengwa kando kwa ghorofa hayo, hiyo ni ya kufunika tu. Nyumba huwa ni hizi chuma. Like I want to take you pale kuna zile units za two bedrooms zinataka kujengwa, zitafanya nini? Vile wanatengeneza foundation yake tawaonyesha. So hii ndio hiyo skeleton ya hiyo nyumba, as you can see ni refu kutoka huko ikija hivi, mimi niko chini yake. Najua hii ni project ya serikali, si yangu. So when building, consider hizi columns. Make sure hizi columns zinaenda chini, make sure zinakorogwa vizuri na formwork inafanywa na board mzuri, make sure zinapewa ratio mzuri. Hii ndiyo nyumba yako. Hizi mawe za kando hizi ni za kufunika tu, but your house ni hizi columns. So whoever wishing to build a ghorofa, invest more kwa hizi columns. So hii ni affordable housing project ya Gikomba. So nikimove kando kidogo ili tuone picha, you can see this. Hii inajengwa across the plot ile ambayo imekuwa specified kwamba inawekwa hizo nyumba. Hii ndio plani yake, na wale ambao watakuja kuishi hapa, maybe you will enjoy, lakini wale wanakatwa mshahara najua mnasikia vibaya. So this is what it is. I've come here, there is a certain knowledge. One of the engineers ameniita to share na he saw it was somehow entailing nimwambie ajue vile kuna kitu amekuja kuniuliza hapa. So mimi pia nimeleta ujuzi wangu kwa affordable housing. Wacha tusonge mbele. So hii hapa ndio vile wanatengeneza hiyo column, ile base column. Wanatumia hii machine, wanachimba inaenda chini. Hii inakuwa ni kama ile hand drill huwa tunatumia kwa vitu kama gypsum, lakini sasa hii ni ya kuchimba column. The reason why unasikia wa China wanasema wanashangaa hakuna mahali inaweza jengwa nyumba, it's because we don't have the Hizi apparatus za kufanyia hii kazi. Sasa hii ina drill kwa ground, ina drill up to 8 meters. 8 meters ni kitu kama 28 feet or 30 feet. 28 feet kama unajua futi. Ina drill futi 28, inaenda mpaka chini kwa ground. Hizo zinadriliwa hivi round, yenyewe ina drill ikienda, alafu inatoa hiyo mdongo, ina shake, inaweka kando. Ikisha drill inatoa, alafu hapa wanafunga chuma wanaeka. So kwa hii site ya affordable housing kuna companies tofauti tofauti zimepewa hapa kazi. Kuna hii ina drill hizi mashimo, hii ni ya Wakorea, alafu kuna hiyo ingine ya Wachina, nao ndio wanasimamia kujenga hizi project. Hii tenda inafanywa na the Chinese people from the Chinese Republic. So hii inadriliwa hivi, inafungwa waya ile huwa tunafunga, ile unaona tunaitisha kwa nyumba D12, D8, D10, hapo anafunga D16 na inafungwa na D8. Inazungushwa, wanatumia a diameter of about 16 inches. Inatengenezwa vizuri, inafungwa, alafu hii shimo ikishachimbwa vile inachimbwa hivi, hii ina drill. Nataka niwaonyeshe polepole vile ina drill mpaka itoe hiyo udongo. Ikishafunga inatoa. Sasa hiyo shimo, hiyo chuma, hii the same same machine bado ndio itabeba ile chuma imefungwa iingizwe kwa hiyo shimo, alafu hiyo shimo inakorogwa. The same same people ndio wataikoroga. So wakishaikoroga juu yake sasa itawekewa ile chuma ingine ile inakaa kama beam, alafu kwa hiyo beam ndio sasa nyumba itaanza kujengwa hapo. So let me ask you, hii nyumba ikidriliwa 8 meters chini iende, that story of nyumba kusink Huruma itakuweko kweli? Sasa ndio hiyo inatoa hiyo udongo yenye imechimba na imetengenezwa, inatumia hydraulic in a way that hata ikipata mawe inapasua, inapasua, inapita katikati hivyo, ina shake, nimepunguza tu hivyo, ina shake hivyo hiyo mpaka hiyo mdongo ianguke, tena inarudi ndani, inaendelea kuchimba. By the way, niwaambie kitu, hiyo shimo moja after I had inquired from, ndio hii imechimbwa, lakini sasa iko na maji. That one basement, for you to know that building is not an easy job. That one basement hole inawekwa hizi waya hizi chuma. Hawa ni watu wamepewa vibarua wanafanya hiyo shimo moja, one column, one column it costs 700,000. Hawa watu wakikuchimbia shimo moja hivi, waweke hiyo waya na waikoroge, you pay them 700,000. So like here kwa hii apartment nimeona hapa wamepewa 132 columns.
So after we've shared different ideas, nimefikia mahali tukapiga story na tukakubaliana.
So 132 columns, hiyo kila mmoja inachukua 700,000.
I'm still on the hiyo site. So nimepata kwamba when building kuna mambo unafaa uconsider if you want a well built house, na vile wanasema house ni foundation, kuna vitu unafaa uconsider before you build your house. May it a domestic house, be it an investment, be it an apartment. Kuna vitu unaangalia, unaenda area, unaangalia rainfall pattern, unaangalia hii area mvua huwa inanyesha aje, unaangalia ground, uone ground ikoje. So you consider. There is a certain client who called him akaniambia nataka nimjengee Laikipia, but akaniambia hataki tujenge hii mwezi wa sita, saba, sababu mvua huwa ni nyingi. Kaniambia kufika mwezi wa tisa, wa 10 mvua itakuwa imepungua. So that is what we call rainfall pattern. So when you are building as a fundi or as an expert, you consider things which we called rainfall pattern. Alafu unaangalia weather vile inakuwa hizo area. Know that mwezi fulani nikijenga mambo itakuwa sawa, mwezi fulani haitakuwa sawa. So when you want to build, you look for your area. If it is very much swampy, you call this drilling machine. Hii yenye nimesimamia hii inaitwa JCB. Hii ni kama excavator. So you look for the drilling machine.
Inakuja ina drill hizo columns zinaenda chini, like this one wana drill 8 meters. 8 meters to the ground, na hiyo shimo inawekwa chuma, inakorogwa, inakuja inawekewa le line kama ring beam ya base. Sasa ukijenga nyumba, nyumba inajaa. Hata ujenge hii iende ghorofa 30 na tayari base imeenda chini 8 meters. 8 meters is 32 feet. Ukienda chini, we jua uko na nyumba. So these are some of the things I've been discussing with my fellow engineers, na I'll be bringing the good yale mambo tumediscuss nitakuwa nayaleta kwa site zenu. Make sure you get better result, good work, job well done and better result for your houses. Kuna ile kesi ya ile nyumba ilisinki Huruma sometimes ago, ndio mambo tunataka tuyazuie. So my people, continue kuwa na Ken hapa, nawaletea mambo mengi mapya mazuri, na nyinyi yote ni kwa faida yenu.
So ndio hizi zile the rods vile zinafungwa, zile D16 zinafungwa hivi. Hizi zinafungwa circular, sio zile zetu tunafunga triangular za nyumba. Hizi zinafungwa circular. Kufungwa zinafungwa tu na watu vibarua wa mkono manual, lakini zinabebwa hapa, zinavutwa na tractor, zinasongezwa karibu na site because zikishafungwa hivi they are heavy, huwezi zibeba. Alafu zinawekwa kwa ile shimo, kisha inakorogwa. Hiyo ni foundation ya nyumba. So ndio hii the project hivyo, wameanza na kando, inajengwa hivyo kando, na ndio hii hapa sehemu nyingine. So kazi inaendelea. So God bless you all as you continue staying with Ken.